Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Big Talent TZ, kwa mara nyingine tumekutana katika chaneli yako pendwa ya Big Talent TZ, na leo nina kitu special kabisa ambacho hiki nadhani ni mara ya kwanza kukisikia hapa katika Big Talent TZ, na utaelimika zaidi kutokana na hiki kitu ambacho leo nimepanga nikuelekeze mtazamaji wangu. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, na kushauri usubscribe, uendelee kuview videos ambazo zote nimekuwa nikiziweka hapa Big Talent TZ, comment, like hii video na pia uendelee kushare ili tuendelee kuwa familia kubwa ambayo inafuatilia maujanja maujuzi kutoka katika chaneli ya Big Talent TZ. Nataka ufahamu, je, unatumia vifaa ambavyo vinatumia umeme na je, vifaa hivi vinakula umeme kwa kiasi gani unafahamu? Mfano TV, feni, kompyuta, blender, AC na vinginevyo vingi ambavyo sijaviainisha katika video hii. Unafahamu kuhusu watts, kilowatts, units? Hivi ni capacity au uwezo ambao unatumia electricity, nikimaanisha umeme katika vyombo hivi ambavyo leo nimepanga nikuelekeze mpenzi mtazamaji wangu wa Big Talent TZ. Kwanza kabisa, katika chombo chako cha umeme ambacho unakitumia nyumbani, inatakiwa utambue kina wati ngapi ili ujue ni umeme kiasi gani ambao utatumia iko chombo, au nikimaanisha unit ngapi inaweza ikatumia kwa muda wa lisali moja au kwa dakika ambazo utakuwa unakitumia iko chombo kitakula unit ngapi. Tuanze sasa kwa somo hili la watt ili tujue ni umeme kiasi gani ambao unatumia vyombo vyetu ambavyo tunavitumia kila siku majumbani kwetu. Watts 1000 ni sawasawa na kilowatt moja, ambayo kilowatt moja ni sawasawa na unit moja. Hapa nikiwa na maana kwamba kama chombo chako kina wati nyingi na ukakitumia kwa muda mrefu, ni rahisi zaidi kutumia unit nyingi kwa muda ambao utakuwa unatumia iko chombo chako. Kama balbu yenye wati 100 ikitumika kwa masaa 10 ni sawasawa na watts 1000 ambayo ni sawasawa na kilowatt moja, ukikalculate unapata sawasawa na unit moja. Tuangalie vifaa hivi ambavyo leo nimeviainisha kama mfano. TV inchi 32 LED TV ina wastani wa wati 60 mpaka wati 150. Kama TV yako ina wati 150 na unataka kufahamu ni kwa masaa mangapi itatumia unit moja, unachukua wati na hayo ndiyo masaa TV yako itatumia unit moja. Tuje kwenye fan ambayo watts zake zinatofautiana kutokana na spidi utakayoweka. Spidi ya wastani ambayo ni sawa na watts 55. Ukitaka kujua kwa muda gani itatumia unit moja, chukua watts na hayo ndiyo masaa yatakayotumia kupata unit moja ya kifaa chako. Tuje kwenye kompyuta. Kompyuta nyingi zina wastani wa watts 450 mpaka 600. Ukitaka kujua kompyuta yako itatumia unit moja kwa masaa mangapi, chukua watts na hayo ndiyo masaa yatakayotumia unit moja katika kifaa chako cha kompyuta. Tuje kwenye blender za majumbani. Blender zilizo nyingi zinatumia watts 500 mpaka 700. Ukitaka kujua blender yako itatumia masaa mangapi kula unit moja, utachukua watts na hayo ndiyo masaa ambayo yatatumia blender yako kupata unit moja. Tuje kwenye AC za majumbani ambazo wengi wanasema kwamba zinakula sana umeme. Tuangalie watts za AC zilizo nyingi zinaanzia 500, zinakuja watts 900, zinakuja watts 1440, zinakuja watts 4100. Utachukua na baadaye utapata masaa ambayo yatatumia unit moja katika kifaa chako cha AC. Ushauri tu kwa watu ambao wanatumia vifaa ambavyo vina watt kubwa, ni vyema zaidi ukatumia masaa machache ili kulinda units ambazo utazitumia kwa siku au kwa wiki, ili mradi usiwe na bili kubwa la umeme kufanya upate majukumu makubwa ya kutumia gharama kubwa katika kuweka umeme ambao utatumia hicho kifaa chako. So natumai umejifunza kitu mpenzi mtazamaji wangu wa Big Talent TZ, na hizi ndo talent ambazo nimepanga kuwaletea kila inapotokea changamoto ambayo watu wengi wameomba nifanyie kazi na nieleweshe katika chaneli yako ya Big Talent TZ. Usiache kusubscribe, usiache kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii as Salum Suleiman, Instagram kama Salu.white, na endelea kuview videos ambazo utakuwa unaziona hapa Big Talent TZ, ili tuendelee kusogeza chaneli yetu na tuendelee kuwa tunaleta updates kila itwayo siku.